Bila shaka mashabiki wa klabu Yanga wanafurahia ushindi mnono sana wa tarehe 20 wa goli 2-1, lakini katika uchambuzi wa kina na uchambuzi ulio wa halali kabisa, yaani lile goli la Joseph Guede halikuwa goli bali ilikuwa ni clear offside, kubali ukatae. Joseph Guede aliweza kumzunguka Che Malone Fondoh na kuwa katika eneo la kuotea na mwisho siku akaweza kufanikiwa kumdanganya refa wakati, lakini pia na Raisman ambaye alijua kabisa kwamba pengine Joseph Guede aliweza kutokea ndani, kumbe aliweza kumzunguka Che Malone Fondoh na kuingia katika ile offside trick yaweza kuwadanganya refa wakati, lakini pia na Raisman. Na kiuhalisia huwezi kuona kirahisi katika movement za kimpira, yani haiwezi kuwa rahisi kwa refa wakati au pia Raisman kuweza kugundua kwamba ile ilikuwa ni offside, lakini katika picha za marejeo na uchambuzi wa kina unakuja kupata jibu na unakuja kupata mwelekeo kwamba lile halikuwa ni goli sahihi kwa klabu ya Yanga. Yani kiuhalisia kama kungekuwa na video assistant referee, basi tungekuwa tunazungumza kwamba mechi ingeisha 1-1 na ingekuwa ni sare ya bila ya kupata pointi 3 kwa timu ya Yanga wala timu ya Simba. Lakini kwa mashabiki wa Yanga hilo hawalitambui kwa sababu tayari pointi zishaweza kuwekwa, pointi 3 alama kwa klabu ya Yanga. Tukutane kwenye comment.